Kiongozi, Unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mbo, kwa majina ninaitwa Kashindi, mbo jina maarufu naitwa Karagasoke.
Unakuwa mzalendo wa kundi la nani?
Mbo, niko mzalendo wa kundi la Masemo.
Ndio.
Mbo, chama langu ni Kerdi Congo.
Ndio. Kwa siku zilizopita mlikuwa kwenye shamba la mapambano, mnaonaje hali?
Mbo, kwa siku zile zilipita tulikuwa mshamba la mapambano kuanzia Uvira, kuanzia Makobola tu mpaka hapa. Kweli wazalendo walifanya kazi mpaka gisi tuliondoa wanani waadui mpaka gisi tulifika Runingu, lakini tulikuja ona nguvu yenye tulitoka nazo kule Bubembe nafika mti mpaka hapa inapungua, na gisi inapungua, tujui tatizo ni nini. Mimi tunakasi kama tatizo ile iko cessez-le-feu.
Ndio.
Me na ile cessez-le-feu kwa sisi wazalendo hatuitaki juu, kwa sababu raia inaendelea kupondekana sehemu zote zile za plaine, za milima, za Bukavu, za Kabare, za wapi, ila sisi kwa lengo letu tunapenda tuokoe nchi yote mzima.
Na unadhani kwamba hii cessez-le-feu inaweza kamalizika muda gani wakati nyinyi wazalendo mnajituma?
Bo, cessez-le-feu tunaona sasa vile sisi haiwezi kaisha, ila ni manani kidogo ya serikali yenye napenda kututia mu wasiwasi, paske raia haijui cessez-le-feu, mais raia inatutegemea ndo sisi. Kwa nini raia iko natuambia wapi kwenye mnafikia, eske mnashindwa, mtuambie sisi tuame, na sisi tunawaambia hamwezi kuhama, ile tungaliki mcessez-le-feu, mais serikali natuambia tuchunge kwanza, tuko mcessez-le-feu.
Na unadhani kwamba nguvu ya wazalendo huko kwenye mlikuwa kwenye shamba la mapambano wako vizuri na wako tayari kwa kupambana na adui ambaye ni M23?
Mbo, nguvu ya wazalendo wiko na tuko na nguvu kweli, kwa sababu tuko mshamba la vita na gisi tuko mshamba la vita na gisi sie tulisaona adui hana hata nguvu hata moja, paske adui tunaangaliana naye hivi uso kwa uso, paske yeye yuko kukilima na sisi tuko chini ya kilima na wengine yuko kule kwa antene.
Ndio.
Tunaona sasa vile adui hana nguvu.
Na unaonaje hali ya raia wanaoishi pembeni na mapambano na wale wenye maeneo ya adui wanaishi vipi?
Mbo ma kuhusu ya raia ineko pale, raia ineko pale muligne de front haiko pale.
Ndio.
Raia iliogopa ikasema kwanza toka tutoke kwanza kwa hali ya wasiwasi yeneko pale, ikasema acha kwanza tuje kampe kwanza tutoke kwanza tuangalie gisi watajongea mbele.
Je, unadhani kwamba serikali inaweza ikamaliza hii hatua katika siku hizi chache tu, wakati kila siku anajiongeza sehemu ya shamba la mapambano?
Bo, serikali ndiyo tunaiona kama itamaliza shamba la vita. Bo, isikuwe kwa kusema seme kwa cessez-le-feu. Sisi tunataka mapambano, hata kama leo inaweza kutuambia seme mwanzishe vita, tunapasha tuanzishe vita paske tulisafika mpaka mumaandake ya waadui, tusafika mpaka mumaandake ya waadui na tulisajongea mbele ya waadui, ndio kwenye ligne yetu de front inaishia kumpaka yetu, kunaonana na adui hivi tunakuya ona adui hana nguvu, na ndio maana tunasema kama adui hana nguvu.
Unaonaje kuhusu mateni ama hizi mateni ambao wanavaa jeshi pamoja na wazalendo? Je, haiwezi kuwa tatizo yenye naleta infiltration kati yao?
Bo, tatizo kweli iko kwa sababu hizi tenue zetu za wakuu nani wakuu viongozi wa M23 23 iko na zile tenue zote zile serikali iko nazo.
Ndio.
Ku FARDC, ku baibu, ku bajiere, zile tenue ziko nazo. Sasa tunakaa jiuliza zile tenue ziko zinatokea wapi? Si hatuna tenue, lakini ebo biko nakuwa na zile tenue, na tenue zikitoka ebo na abo bale bahalifu biko nakuwa na zile tenue. Tunaona kia mshangao kimoja kikubwa sana.
Na unaweza kwamba nini kwa serikali ili kubadili hizo mateni juu sikuwa naleta infiltration ba M23 kangia bazalendo ama ba FARDC?
Ndo sisi kama vile sisi wazalendo tulikuwa tunaomba kama zile tenue zinaweza katoka, kusikuwe ubadilishano wa matenue.
Ndio.
Tunapashwa kama zile tenue zitatoka ziwe tu kwa FARDC, isikuwe kungazi ya juu, ndio tena inakuwa tena complice tena ya kupatia tena M23 zile tenue.
Leo serikali ya Kongo ilienda fanya mazungumzo na viongozi mmoja wa M23. Je, makubaliano ikimalizika, Ya kusema kwamba waandikiane mamikataba ama makoro, unadhani kwamba inaweza kuwa suluhisho ya muhimu kusaidia Kongo kuendelea na vita kumalizia katu katu?
Bo, si tunachunga mikataba ikuweko, kama ni ya usalama sisi tuko tayari, na kama haiku ya usalama sisi hatuko tayari. Hatupende siye udongo wa mababu iende. Juu kwa sababu tukisema seme tupende udongo wa mababu iende, maanake siye wanapenda watu wangamizi.
Unaweza kuomba nini kwa serikali ili kusapoti wazalendo ambao kwa sasa kwenye shamba la mapambano?
Bo, sisi kama sisi wazalendo tunaomba serikali yetu ituunge mkono, ituappuie ne tupatie salaire, mshahara, na sisi tuangalie kama na sisi tutainuka tuingie kwenye mapambano.
Je, neno gani unaweza kuwa nayo kwa upande wa raia ambao kila siku wanasikia tu ni maeneo ya Sange ndio kwa wazalendo wanapatikana? Unaweza kusema neno gani?
Mbo, ndiyo maeneo ya Runingu sio Sange, juu Sange inakuwa ku adui. Maeneo ya Runingu wakaaji wiko pale, ila tunawaambia wakaaji wote wa Runingu, Uvira wote mzima na sehemu mbalimbali zile wawe na amani, kwa sababu sisi hatupendi adui aikale pale Runingu, tunapenda tumfikishe tu mpaka Goma. Ndio lengo letu la wazalendo, naibu na aba wenzetu wa JR pamoja na serikali yetu ya FARDC. Tunapenda mpaka tufike mpaka Goma.
Ambaye amekupatia habari tosha ambazo zinaendelea huko shambani mwa vita kwenye pleni ya Ruzizi, lakini pia tukiwa Kivu Kusini. Mbali na hayo ni kwamba zaidi ya nyumba 100 zilichomwa moto Aprili 11 hiyo juzi huko Lukweti katika eneo la Masisi, Kivu Kaskazini, wakati wa shambulio la uchomaji moto uliofanywa na waasi wa M23 tawi la kijeshi la Kigali kwa kisingizio kwamba nyumba zilichomwa moto zikiwa na makazi ama wakazi wa Zalendo. Jumatatu hiyo jana Aprili 13 mwaka huu wa 2026, serikali ya DRC na waasi wa M23 AFC walianza mazungumzo mapya huko Geneva, Swiss, ili kuendeleza mazungumzo ya amani yaliyoanzishwa hapo awali Qatar. Duru hii ya mazungumzo inafanyika mbele ya MONUSCO ambayo inashiriki katika majadiliano kama mtazamaji. Hata hivyo, mashirika ya kiraia nchini Kongo yanayoendelea ama yanaelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kuendelea kuzorota kwa ajali ama hali ya usalama ambayo inaathiri vibaya hali ya maisha ya raia mashariki mwa nchi hiyo. Mashirika haya yanahimiza serikali ya Kongo kutodumisha msimamo mkali bali kutanguliza maslahi ya raia wanaotamani ama kutamani amani. Wakati huo huo, yanawaomba waasi wa M23 kukubali mapendekezo yaliyotolewa na Umoja wa Mataifa ili kufikia suluhu ya kudumu kwa mgogoro huo licha ya wito wa mara kwa mara wa kukomesha usalama wa mapigano ya mara kwa mara yanaripotiwa katika majimbo ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Ituri na Tanganyika. Ukosefu huu wa utulivu unaendelea kusababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao, vifo vingi na kuvurugika kwa shughuli za watoto. Tukiwa tu huko Kivu Kusini, ndugu mpendwa mtazamaji, ni kwamba wengi wa wanachama wana uraia wa kigeni wakiwemo washirika wa zamani wa mkuu wa nchi ya Kongo. Miongoni mwa wataalamu wanaoshiriki ama wanaowakilisha waasi wa M23 AFC wanaoshirikiana na wa Rwanda ambao wanashiriki katika raundi ya tisa ya mazungumzo huko Geneva Jumatatu hiyo jana Aprili 13 mwaka huu 2026 ni Claude Balenki, mratibu wa zamani wa mfumo wa kitaifa wa ufuatiliaji wa mkataba wa mfumo wa Addis Ababa na mjumbe maalum wa zamani wa Rais Felix Tshisekedi. Orodha ya washirika ni pamoja na Benjamin Mbonimpa, Rene Abandi, Jean Paul Shaka, Jean Pierre Alumba Omokoko, Dona Muganza, Frere wa Fredi Kagoroga, Justini Babazi Rukeba, pasipoti yake ni ya Kanada, lakini pia Cedric Thiema Mpundu Yange, pasipoti yake ni ya Uswisi, Chantal Murekikate Kumrazi Murekatete Kayatiba, Claude Balki Ekolomba, Frank Mwenzi Malida Pena anayeishi Ulaya, Jean Felix Mpande. Na madugu wapenda watazamaji, bado niko nawe katika hali ya kuletea habari zinazojiri mashirika ama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpendwa mtazamaji, Wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi ya taifa ya Kongo FARDC wamefanikiwa kuwarudisha nyuma waasi wa M23 AFC katika eneo la Kalehe na kufanikiwa kuvikomboa vijiji kadhaa vikiwemo Chambombo, Nyararonga, Nyawaronga kumrazi, Nyamugari na Mwamidi katika kundi la Ziravolo katika eneo la Kivu Kusini la Ziravolo katika eneo la Kivu Kusini ya DRC Jumatatu hii Aprili 13, kumradhi, Jumatatu hiyo jana 13 mwaka huu wa 2026. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 hivi leo alianza, kumradhi, hiyo jana alianza ziara yake ya 11 barani Afrika akiangazia Algeria katika moja ya ziara kubwa ya kimataifa kwa ama iliyogubikwa na ukosoaji kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Bado tu tuko nawe ndugu mpendwa mtazamaji, habari zinazojiri huko Geneva. Nyuma ya ujumbe wa M23, mkakati ya uwalilishaji wa Wakongo unaopata uumbo. Katika ufunzi wa raundi ya tisa ya mazungumzo Jumatatu hiyo jana Aprili 13 mwaka huu huko Geneva, muundo wa ujumbe unaohusishwa na waasi wa M23 unaibua maswali mengi, hasa uwepo wa Claude Ibalanky Ekolomba, mratibu wa zamani wa mfumo wa kitaifa wa ufuatiliaji wa mkataba wa mfumo wa Addis Ababa na mjumbe maalum wa zamani wa Rais Felix Tshisekedi, muhimu sana kulingana na hati kutoka AFC M23 na kusainiwa na Bertrand Bisimwa. Wajumbe sita wakuu wanaungwa mkono na timu ya wataalamu sita. Miongoni mwa wataalamu hawa kadhaa wana asili ya kimataifa au wanatoka nje ya Kongo, haswa wakiwa na mapasipoti ya Kanada na Uswizi au makazi barani Ulaya na Marekani. Mapangilio huu unaonekana kuwa wa bahati mbaya. Hii inaonyesha hamu ya wazi kuipa harakati hiyo mwonekano wa kisiasa na kiteknolojia zaidi, bali na taswira ya kundi rahisi lenye silaha kwa kuangazia watu wa Kongo au wale wenye asili ya Kongo ambao baadhi yao wameshirikia nyadhifa ndani ya jimbo. M23 inatafuta kujiimarisha katika nguvu. Kukataza huu umaarufu wa watu wa Kongo katika mazungumzo unaonekana kama jaribio la kukaribisha ama la kubadilisha msimamo wa wasimulizi, kuonyesha uasi ambao kuonyesha katika mkataza huu umaarufu wa watu wa Kongo katika mazungumzo unaonekana kama jaribio la kubadilisha msimamo wa simulizi, kuonyesha uasi ambao ushahidi wake uliandikwa ama uliandikiwa unaonyesha uungwaji mkono uliothibitishwa kutoka Rwanda kama mgogoro wa ndani kwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo nyumba ya mazungumzo ya Geneva, vita vya utambuzi pia vinafanyika kwa kutafuta kuififia ama kuififishia taswira yake. M23 kwa msaada wa Kigali inajaribu kushawishi maono ya kimataifa na mfumo wenyewe wa mazungumzo inayoendelea. Matangazo haya unayapata kupitia WhatsApp channel kupitia namba iliyoko chini ya skrini yako, lakini pia Facebook, Instagram na mji mkuu wa YouTube. Ndugu mpendwa mtazamaji, kufikia hapa ni kama sina la ziada, ndugu mpendwa mtazamaji, hivyo usikose kusubscribe, lakini pia kushare na kulua kwanza kuhabarika, lakini pia kupata habari zetu. Mimi ni wa mtangazaji wako wa kila leo nikisema chao chao.